Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, niwaalikeni tusikilize Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo siku ya Jumatatu mwezi Juni, Injili ambayo tumeisikia kutoka mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12 inajulikana pia kama hotuba ya mlimani. Bwana wetu Yesu Kristo anatoa hotuba na anatoa mafundisho mazito akiwa mlimani. Anaanza kwa kufundisha katika hotuba hii zile heri 8. Mafundisho haya ya Yesu ni faraja katika maisha na ni tiba ya roho na mwili. Yesu anatoa mafundisho haya baada ya kuwatazama makutano na kuwahurumia. Anaanza kwa kutoa maelezo ya heri hizi 8. Anaposema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao, Yesu hamaanishi umaskini tunaofahamu sisi. Kuwa maskini wa roho ni kuwa mnyenyekevu, kutamani kila jambo jema lifanyike katika maisha, kutamani kutenda yaliyo mazuri, kujishusha kila wakati. Huko ndo kuwa maskini wa kiroho. Kwa hiyo Yesu anaposema heri walio maskini wa roho, anamaanisha mmebarikiwa ninyi mlio na umaskini wa roho, msiyeambatana, msiyekumbatia malimwengu, msiyeambatana na malimwengu, mmejiachilia kwa Mungu, mmeachilia maisha yenu yaongozwe na Mungu. Ndio umaskini wa kiroho huo ambao Yesu anaozungumzia. Na kwa kufanya hivyo anawahakikishia wale wote ambao wamejinasua katika malimwengu na kuachilia kila kitu Mungu aongoze, amewahakikishia kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Na ndivyo ilivyo kweli. Yesu mwenyewe ametuambia tena katika mafundisho mengine, yatafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada. Katika kutafuta ufalme wa mbinguni ndio kuachana na yale ya kidunia na kuambatana zaidi na yale ya kiroho. Huko ndiko kuwa na umaskini wa kiroho. Yesu anaendelea kutoa mafundisho akisema heri wenye huzuni, maana watafarijika. Huzuni Yesu anayezungumzia sio huzuni ya kujitakia katika matatizo yetu binafsi, matatizo tuliyojitakia wenyewe. Huzuni Yesu anayezungumzia hapa ni kuwa na huzuni katika mambo Yale yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na masikitiko kwa yale yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, huko ndiko kuwa na huzuni. Kwa kuwa na huzuni kwa masikitiko ya yale yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi tutapata faraja ya kimungu ndani mwetu. Yesu anazungumzia heri walio na upole, maana hao watairithi nchi. Kuwa mpole maana yake kinyume chake ni kutokuwa na hasira, kutokuwa na ugomvi, kutokuwa na fujo. Wale wote wenye upole, wale wote walio na unyenyekevu, basi Yesu ametuahidia kuwa tutairithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu ya haki sio njaa tunazozifahamu sisi, sio tumejitakia njaa katika kutokufanya kazi, basi tunasema sisi tutashibishwa. Njaa hii Yesu anayezungumzia na kiu ni ile njaa ya neno la Mungu, kiu ya kupenda kumjua Mungu, kiu ya neno la Mungu, kiu ya mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hao wenye kiu hiyo na hao wenye njaa hiyo watashibishwa kwa namna ya ajabu. Hayo ni matumaini makubwa ambayo Yesu ametupa. Lakini tukimalizia na heri ya mwisho ambayo kiacha zile heri nyingine zote, Yesu anasema heri ninyi watakapowaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana ndivyo walivyowatenda manabii waliokuwemo kabla yenu. Yesu anawapa matumaini wale wote wanaoshughulikia mambo ya kiroho lakini wanapata taabu, wale wote wanaohubiri neno la Mungu, wale wote wanaofanya kazi za Mungu wanapata mahangaiko na kushutumiwa na kunenewa mabaya. Yesu anawaambia wafurahi na kushangilia. Ndivyo ilivyokuwa kwa mitume. Mtume Paulo ni ushuhuda ambaye alifanya kazi nzuri ya Mungu, lakini alipata taabu nyingi, mahangaiko mengi. Yesu aliwaambia furahini na kushangilia. Paulo na Sila waliimba hata walipokuwa gerezani, walifurahi na kushangilia. Milango ya gereza ikafunguka na hawakukimbia, waliendelea kuwepo pale. Mlinzi aliyekuwa analinda alitaka kujiua, lakini wao wakamwambia usijiue. Akakubali hata kubatizwa, akamuongokea Kristo. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu tukapata tabu, tufurahi na kushangilia, kwa sababu thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Tumwombe Mungu katika siku ya leo atujalie tuwe wastahimilivu na tuendelee kuishi hizi heri zote nane kwa msaada wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Padri Antipas Shayo, padri wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria lililoko Dodoma, lakini pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa iliyomo katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Pia ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro Mtume. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.